Next year mfanye ile kitu kwa William Ruto, ile kitu inamna hii, ndio atoke, ndio amalize, aende retire. Mmeshika network vile nataka kusema.
Na mtazamaji, kama kuna kiongozi mwingine ambaye yupo taabani sasa hivi ni naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Wakati umefika ili na yeye aweze kuprove his political muscles pale Mlima Kenya. Je, ako na uwezo wa kuzileta na kudeliver kura za Mlima Kenya kwa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027? Sasa hivi Kithure Kindiki hana budi, kama kweli anataka kuendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto, kama kweli anataka kuwa running mate wa William Samoei Ruto pale Mlima Kenya, ni lazima ajidhihirishe ya kwamba anaweza kupambana na former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua na kumdhibiti kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kwanza kabisa mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike video, na baada ya kulike pia ucomment na kushare, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kwa mara nyingine sasa hivi naye naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki ako na kibarua kikubwa, na kibarua kikubwa sasa ni kumenyana na former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa ni nani ambaye atadeliver hizi kura za watu wa Mlima Kenya kwa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Je, ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua ama ni the current Deputy President Mheshimiwa Kithure Kindiki? Kwa kweli haitakuwa ni rahisi kwa upande wa Kithure Kindiki kuzileta hizi kura kwa upande wa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na vile hali ilivyo sasa hivi, sioni kipindi hiki kama itakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kutafuta running mate kutoka pale Mlima Kenya, kwa sababu hata atafute running mate kutoka wapi, hata sasa hivi Rigathi Gachagua mwenyewe anajua hata akirudi kwenye hii serikali ya Kenya Kwanza atarudi akiwa mwenyewe. Serikali ambayo ilisaliti jamii ya Mlima Kenya haiwezi ikaaminika, hata nani ajiunge na hii serikali sasa hivi. Hata Rigathi Gachagua mwenyewe akitaka kurudi huko atarudi peke yake. 2027 watu wa Mlima Kenya wameamua, yoyote ambayo yuko karibu na William Samoei Ruto watakuwa wanaenda nyumbani na yeye. Na sasa wakati umefika wa Kithure Kindiki pia na yeye aweze kuprove his political muscles. Awache kusema ya kwamba bado kipindi cha siasa hakijafika, kipindi cha kampeni hakijafika. Dalili ya mvua ni mawingu, watazamaji wangu, na tayari imeanza kuonekana. Kumdhibiti Rigathi Gachagua mahali imefikia sasa hivi, sijui ni mbinu gani ambayo Kindiki na mawaziri wa UDA kutoka kule Mlima Kenya watafanya ili kumwangusha huyu Rigathi Gachagua asije akakuwa kikwazo kwa William Samoei Ruto na tishio kwa William Samoei Ruto kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka wa 2027. Hata Kithure Kindiki mwenyewe anajua sasa hivi ground imeanza kuteleza, ground kumeanza kuwa vibaya, na sasa hiki ndio kipindi aweze kujiprove kwa William Samoei Ruto ya kwamba haina haja ya William Samoei Ruto kwenda kutafuta running mate kutoka kule Mulembe ama kutoka kule Luo Nyanza, kwa sababu sasa kura ambazo zimebaki zinaweza kumwokoa William Samoei Ruto ni Luo Nyanza pamoja na Mulembe Nation. Angalau aweze kujaza ili pengo ambalo limeenda na Rigathi Gachagua, angalau ajaze zile kura ambazo zimepotea pale Mlima Kenya. Sio mchezo, watazamaji wangu, kupoteza zaidi ya kura milioni 2 pale Mlima Kenya. Hatusemi ya kwamba William Samoei Ruto hatapata kura Mlima Kenya, atapata tu, lakini zile ambazo hatazipata hauwezi kulinganisha na zile ambazo alizipata pale mwaka wa 2022. Kipindi hiki hata nusu ya hizo kura huenda hatozipata. Mlima Kenya iko decided, Mlima Kenya imeamua one term, Mlima Kenya imeamua Ruto must go. Na ndio unaona sasa hivi kuna mambo ambayo yameanza kutokea Mlima Kenya kati ya East na West. Watu wa East wanasema ya kwamba wanataka kukatanisha hii Mlima Kenya ikuwe sasa wao wako kivyao, sio Gema community kama vile ambavyo iko in general sasa hivi. Lakini hata huko East kitu kimoja wanastahili kujua, na nitakirudia tena, kila mpigaji kura ni siri yake kujua atapigia nani kura. Viongozi wanadhani ya kwamba kwa kuwapatia wananchi pesa, kwa kuwapatia wananchi adults, eti hivyo wamenunua kura zao, eti hivyo wamepata kura zao, ama wako na 100% surety ya kwamba ground itasimama na William Samoei 2027. Haifanyiki hivyo. Hawa watu wa Mlima Kenya sio watu wa kuchezea sasa hivi. Hawa watu wa Mlima Kenya sio watu wa kuaminika ovyo ovyo. Wanajua kura zao mahali ambapo wataweka 2027. Hawawezi kupoteza kura zao kwa mara ya pili. 2022 walifanya makosa, wanajutia sasa hivi, lakini 2027 liwalo na liwe, wameamua one term is unstoppable na Ruto lazima aende nyumbani. Sasa kipindi hiki, je, William Samoei Ruto akikimbia Luo Nyanza atakomboleka? Akiingia pale upande wa Mulembe Nation, kina Mudavadi, kina Wetangula watamsaidia? Akikimbia pale Eastern ama Northeastern, hizo kura zote zitamsaidia kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Tukienda pale mkoa wa Pwani, hapo hali iko namna gani? Je, ni one term ama ni two term? Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu kwanza uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki akizungumzia kuhusiana na vile ambavyo watakuwa wanajiandaa tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Alikuwa amewaahidi wananchi pamoja na William Samoei Ruto ya kwamba nafasi ya Ol Kalou wataichukua, lakini kile ambacho walikiona ni kivumbi, yani waliona total dust, hakuna kitu waliona hapo. So unaona sasa hivi William Samoei Ruto hata yeye ameanza kuwa na wasiwasi na hii Mlima Kenya. Je, hata akichagua naibu wa rais kutoka Mlima Kenya bado watamwamini? Haitawezekana, bado atakuwa anaenda nyumbani. Kwa hivyo sasa kuanzia sasa hivi mpaka kwenye kipindi cha uchaguzi ama kipindi cha kampeni kianze rasmi, kuna mabadiliko mengi ambayo tutakuwa tunayashuhudia pale Mlima Kenya, na kuna watu ambao wataangukiwa na shoka, mawaziri, kuna wabunge na hata naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki pia na yeye huenda akajipata kwenye hiyo timu ambayo huenda sio ya kuaminika kumkomboa William Samoei Ruto pale Mlima Kenya. Kabla sijakuwekea hii video kutoka kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na katiba yetu imesema ya kwamba mtu akichaguliwa kama kiongozi wa taifa, kama rais, apewe miaka 5, afanye kazi, aanze miradi, alafu aongezewe miaka mingine 5 ili akamilishe ile kazi ambayo ameanza. So the constitution envisages a 10-year period for a president to bring policy, to bring programs, not just to start them, but to start them and complete them. Ndio katiba imesema hakuna kitu kama one term kwa katiba. Ule mtu anasema one term hajasoma katiba. Katiba imesema tu, katiba imesema tu, term ya kwanza ni ya kuleta programs na kuleta policies na kuleta marekebisho na kuleta ile miradi ambayo inaambatana na ruwaza ya huyo kiongozi kama kiongozi wa taifa. Term ya pili ni ya kukamilisha. Anybody speaking about two term must know they are undermining the constitution of Kenya. Kwa sababu katiba imesema term ni ngapi? Term ni ngapi? Kwanza hii two term imeanza juzi. Katika katiba ya zamani hakukuwa hata na limit. Ndio uliona ule mzee alikuwa hapa 24 years. Moi karibu akuwe long term. Lakini sasa tuko na katiba ambaye tunaheshimu. Lakini hiyo katiba imetuambia hakuna rais, kulingana na katiba, hakuna rais anaweza kuanzisha na kukamilisha mambo ya maendeleo ya nchi na miaka 5. Ikasema kuwe na two term. Na rais ameonyesha ile kazi ambaye amefanya katika term ya kwanza. Kwa hivyo next year Rais Ruto atakuja kueleza mahali amefikisha kilimo, elimu, biashara, barabara, manyumba ya bei nafuu, masoko. Alafu ndio tumwambie sasa, kulingana na katiba, wewe endelea na two term. Niseme nisiseme? Ni kweli si kweli? Ni two term si two term? So the constitution has designed a two-term period for the president of Kenya to be able to start and complete programs. And therefore anybody trying to sell a narrative of anything short of a two-term must know they are undermining the constitution of Kenya.
Mtazamaji, kuna baadhi ya viongozi kutoka kule Mount Kenya East ambao wamekuwa wakisema ya kwamba watajigawanya wakuwa kwa kivyao, lakini swali kubwa ni je, hizo kura ambazo wanazigawanya zinaweza kumkomboa William Samoei Ruto 2027 hata kama ni milioni 1? Je, inaweza kweli?
kumwezesha William Samoei Ruto kurudi uongozini? Kwa sababu ukifuatilia siasa za Kenya vizuri, ukifuatilia vile ambavyo kura zimekuwa zikipigwa kwenye urais, hakuna rais ambaye amewahi kutawala bila kura za watu wa Mlima Kenya. Hakuna. Kuanzia kipindi cha Kenyatta, akaingia Moi, akaingia Kibaki, akaingia Uhuru Kenyatta, na sasa hivi ni William Samoei Ruto. Hao wote wamekuwa wakitegemea pakubwa kura za watu wa Mlima Kenya, alafu sasa wanaziongezanisha na kura kutoka maeneo mengine. Sasa kipindi hiki kama kuna kiongozi ambaye yuko na kibarua kikubwa ni William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki. Watafanya vipi? Kwa sababu at the end of the day they will need hizi kura za watu wa Mlima Kenya. Wataitaka hii support ya watu wa Mlima Kenya. Mbinu ambayo walijaribu kuitumia ya kutumia pesa, kutumia maendeleo ya muda, kutumia unga, kutumia mattress, sijui kupeana gas, hiyo mbinu sasa hivi haiwork, haifanyi kazi. Je, wakiingia ground na maneno matupu, zile zile sera, zile zile fake promises, yale yale mambo ya kawaida ambayo amekuwa akiwaahidi wananchi, hayo kweli yataweza kuuzika kipindi hiki? Hayo mambo yanaweza kuwabadilisha wananchi wamwamini tena William Samoei Ruto? Yale masaibu ambayo William Samoei Ruto anayepitia sasa hivi na Kithure Kindiki akaingia tena pia naye akaanza kukumbana na hayo masaibu, yote yametokana na impeachment ya Rigathi Gachagua. Everything that is happening against this government is after the impeachment of former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. And now what gonna they do before 2027 to make sure that they are not going to lose the votes of Mount Kenya people? Kwa sababu kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo siasa za Mlima Kenya zimeanza kubadilika, mpaka wananchi wenyewe wameanza kuwa tofauti kabisa, hauwezi ukawanunua. In short, sasa hivi kama kuna kiongozi ambaye alikuwa amepanga kutumia pesa pale mwaka wa 2027 ili aweze kupata kura, ajue ya kwamba that one is not going to work. Hata afanye aje, giving out money, giving out handouts does not account to voting, does not reveal that the voters, they will be with you in the general election. They can eat your money and still not vote for you, as it happened in Ol Kalou, and it is still going to happen in other constituencies, in other areas in Kenya come 2027. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya, vile ambavyo mambo yameanza kubadilika kule Mlima Kenya. Kwa kiufupi, hii Mlima Kenya tunaweza kusema ya kwamba imeenda kwa sababu sioni kama Kithure Kindiki akina Ruku wanaweza kumdhibiti Rigathi Gachagua. Mahali imefikia sasa hivi Rigathi Gachagua is unstoppable. Na unajua sio yeye, it's not about Rigathi Gachagua, it is about the voters of Mount Kenya people who is going to deliver them to William Samoei Ruto. Nimewaelezea kwamba hata Rigathi Gachagua leo hii akaamua kurudi kwa William Samoei Ruto, atarudi peke yake, atarudi vile ambavyo alitoka, lakini hakuna kura ambazo atarudisha kwa William Samoei Ruto. Nothing is going to help this government in 2027. People are tired, wananchi wamechoka, wamechoka kutumika vibaya, wamechoka kudhulumiwa, kila kitu kiko juu, gharama ya maisha iko juu, na hatujui hata kabla ya huo uchaguzi wa mwaka wa 2027 mambo yatakuwa yamebadilika kiasi gani. Je, gharama ya maisha itakuwa imepanda juu ama itakuwa imeteremka? Na unajua kuna kamtindo ambako kamekuwa kakitumiwa wakati tunaelekea kwenye mambo ya kampeni ama mambo ya kisiasa, hasa kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Unaona ya kwamba bidhaa huenda zikateremka, maisha huenda yakakuwa sio mabaya sana, ndiposa wananchi waamini serikali sasa inawajali, alafu waichague tena. Lakini wakishaichagua tena mambo inarudi kawaida, gharama ya maisha inakuwa juu, bei ya mafuta inakuwa juu, everything inarudi tu mahali ambapo imekuwa kama kawaida. Sasa watazamaji wangu, hii serikali ya Kenya Kwanza ijue sasa hivi ina deal na kizazi tofauti, ina deal na Wakenya tofauti ambao wameelewa mambo ya siasa, ambao wamesoma na kuwahadaa sasa hivi, kuwapea adults kununua kura zao is a no. That one will not work in 2027. Niacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.